Taarifa nyingine, tuelekee huko mkoani Morogoro ambapo mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Bunge Mashamba Ndaki amesema kamati yake haitokuwa na kikwazo kupitisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Nyerere kutokana na umuhimu wake katika taifa. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Kasi ya ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Nyerere inawavutia kamati ya kudumu ya bajeti ya Bunge.
Na sisi kama wabunge, kwa sababu ndio tunaopitisha bajeti, hatuwezi kuwa kikwazo kupitisha bajeti kwenye mradi huu, kwa sababu mradi huu ni wa manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Utatoa megawatts 2115, na baada ya mradi huu kukamilika, tunataraji kwamba umeme utapatikana kwa urahisi, lakini pia kwa bei nafuu sana.
Na haya ndiyo maendeleo ya ujenzi huo.
Utekelezaji wa mradi huu unakwenda kasi sana na tuna matumaini unaweza tukakamilika walau hata mwezi mmoja kabla ya muda wake wa kukamilika ambapo ilikuwa tarehe 14 Juni mwaka 2022. Tuna matumaini hayo tukienda kwa spidi hii. Kazi tulionao sisi serikali kupitia wizara yetu ni kumsimamia ipasavyo mkandarasi ili aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Wakati ukitafakari hayo, tugeukie katika huduma za maji zinazotolewa na mamlaka ya maji nchini. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelalamikia huduma ya malipo wanayotozwa na mamlaka za maji isiyoendana na matumizi halisi ya ankara zao.
Wakazi wa baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam waliozungumza na mwandishi wetu wanainyoshea kidole mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kwa kuwabambikizia ankara za maji. Zaujia Swaleh ana maelezo zaidi.
Kutoka Tegeta, Mwenge hadi Buguruni, kilio cha kubambikiwa bili za maji kikisikika miongoni mwa wakazi wa maeneo haya.
Tukilipa tunabambikiwa mpaka bomba ile likali na deni kubwa, hatuwezi hata kulilipa, tukakatiwa.
Bomba letu tulikuwa tunalipa 300,000, 400,000 mpaka 800,000, ila tukaamua tulikate kwa sababu tulishindwa kulipa.
Sisi tumeshindwa na bili zenu, bora twende tukachote mahali pengine.
Kwa hiyo DAWASA kama wafuatilii kuhusu swala la maji, kuangalia ile mita anapokuja kusoma.
Lakini tunatakiwa tulipe bili kufatana na maji tunayatumia, lakini unakuta unalipa bili nyingi kubwa na matumizi ya maji ni machache.
Yani lazimu kufika katika ofisi za DAWASA kupata majibu ya kero hiyo.
Kupandikiziwa bili kwa kweli hizo kesi kama zinatokea labda ni mara chache, na mara nyingi ikitokea tatizo kama hilo lazima tuende tuihakiki mita, usomaji wa mita ukoje.
Mhandisi Lubuva pia anaeleza matumizi ya usomaji wa mita ili mwananchi ajue uhalali wa bili yake.
Kwa maana kwa mteja kama akitaka kuweza kujua kama bili yake anayopata ni sahihi au sio sahihi, kinachofanyika anatakiwa yeye ajenge mazoea ya kuisoma mita yake kila mwezi na apange kama ni tarehe 1 kila mwezi atakuwa anasoma mita yake, basi iwe tarehe 1 hiyo hiyo ili ilete matumizi yale ambayo ni kama ni siku 30 ziwe siku 30, kama ni siku 15, yani awe anajiwekea hivi zisiwe zije zikapungua au zikaongezeka.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hili kufahamu juu ya usomaji sahihi wa mita za maji.
Kusoma mita kweli mimi siwezi, sijapata, kwa sababu ni kitu natakiwa ufundishwe. Sijawahi.
Na sisi wenyewe kwa tunawaamini. Wakija wakisema tu basi.
Sio wengi wanauelewa wa kusoma maji, lakini kama mimi nauelewa kwa sababu ni kitu ninachokifuatilia.
Najua kwamba kuanzia tarehe fulani msoma mita alivyokuja kusoma mpaka hapa leo amekuja kusoma tena. Mimi akitoka tu na mimi naingia naandika zile za kwangu.
Madai haya ya kubambikiziwa bili za maji yanasikika katika kipindi ambacho huduma ya usambazaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam ikitajwa kushika kasi na zaidi katika maeneo ya pembezoni mwa jiji. Zaujia Swaleh, TBC.
Namna juzi
Kama hicho.
Na fedha majumbani na badala yake watumie taasisi za kifedha kwa usalama wa fedha zao.
Makamu wa Rais ametoa wito huo baada ya kuzindua tawi la benki ya NMB ya Busega mkoani Simiyu. Pascal Michael ana maelezo zaidi.
Mara baada ya uzinduzi wa tawi la benki, anazungumza na wananchi na viongozi wa chama na serikali na kuwapongeza NMB kwa kuendelea kupanua huduma zao, huku akiwasisitiza wananchi wa Busega kutoweka fedha majumbani.
Wilaya hii na mkoa wa Simiyu kwa ujumla una uchumi utokanao na ziwa, uvuvi, lakini una uchumi wa mifugo, una uchumi wa kilimo. Kwa hiyo fedha iliyoko mikononi, msikae na fedha mikononi, pelekeni benki ili benki itumie fedha hizo kwa shughuli za maendeleo yetu sote kwa ujumla wa Tanzania, lakini na maendeleo yako binafsi mtu mmoja mmoja.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais anaipongeza NMB kwa kuanzisha huduma maalum kwa waendesha bodaboda na huduma za bima.
Lakini wapongeze zaidi kwa huduma hii, bodaboda sasa wamepunguziwa pesa mfukoni, pesa ambayo walikuwa wakiitumia kutuharibia wanafunzi wetu.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji anasisitiza NMB kuongeza gawio la serikali na rai kwa mabenki kupunguza riba.
Na maelekezo yangu kwa Benki Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni muhimu wakakaa chini na taasisi zetu za kifedha ili kuona riba inapungua na wakulima wa Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka na mbunge wa jimbo la Busega Dr. Raphael Chegeni wanaishukuru serikali kwa miradi ya maendeleo.
Zaidi ya milioni 200 wametuchangia kwenye mkoa, na sisi tunamshukuru sana mkurugenzi, bodi na timu nzima ya NMB.
Sasa hivi zahanati zimeboreshwa na tumepata hospitali ya wilaya ambayo iko tayari.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, bado jicho letu lingali katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametangaza kufungwa kwa muda daraja la mto Simiyu linalounganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya Simiyu na Mara ili kupisha matengenezo ya daraja hilo baada ya kubaini hitilafu.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea na kujionea hitilafu zinazotishia maisha ya watumiaji wa daraja hilo hususan nyakati za usiku. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Daraja la mto Simiyu linalounganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya Simiyu, Mara na nchi jirani ya Kenya linahitaji matengenezo baada ya daraja hilo lililojengwa mwaka 1962 kubainika kuwa na hitilafu. Wananchi waliozungumza na TBC katika daraja hilo wamesema matengenezo hayo yamekuja wakati mwafaka kwa kuwa watumiaji wa daraja hilo walikwisha anza kuwa na hofu.
Kurekebisha ile daraja itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu yani usiporekebisha ile barabara ikaja kuharibika, ina maana mawasiliano yatakuwa hamna, alafu tutashindwa kufanya biashara.
Tunapata shida tukiwa tunapita na mizigo, tunatoka mashambani, unajikuta chakula unaweza ukamwaga hata hapa darajani.
Yaani jinsi linavyoonesa hata na sisi wenyewe tunaogopa.
Akitokea mkoani Simiyu kumsindikiza makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesimama kwa muda na kukagua daraja hilo na kisha kutangaza kufungwa kwa muda nyakati za usiku kupisha matengenezo.
Daraja letu la mto Simiyu lina changamoto, lakini kazi itakuwa inafanywa kuanzia Jumapili kwa siku 10. Tutafunga kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi kupisha kazi ya matengenezo.
Aidha, John Mongella amesema matengenezo hayo ni ya muda mfupi wakati serikali ikitafuta fedha za kujenga daraja la kudumu.
Serikali ina mpango wa kujenga daraja jipya na design na upembuzi vilishafanyika. Kwa serikali iko kwenye mpango wa kupata hela tu kujenga daraja jipya. Kwa hiyo hizi ni hatua za muda mfupi.
Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Serikali imesema haitomlipa fidia mtu yeyote aliyeingia katika hifadhi ya barabara ya Tanga Pangani mita 30, isipokuwa kwa aliye nje ya mita 30 ndiye atakayestahili malipo.
Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Tujiunge na Betha Mwambela kwa taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiwa imefikia tamati mkoani Tanga, hapa anakutana na wananchi wa Pangani na kuwaeleza kuhusu ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani yenye urefu wa kilomita 50 inayotarajiwa kuanza ujenzi wake hivi karibuni.
Barabara hizi zinapojengwa, wako watu ambao waliweka nyumba kwenye maeneo yanayokubalika, wale wote watalipwa. Na mjue Unapojengwa barabara, nyie mnaokaa kando kando barabara mjue kwamba kuna sheria ya hizi barabara. Kuna eneo ambalo wewe hutakiwi kujenga kitu chochote.
Awali, naibu waziri wa maji Jumaa Aweso pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wakaeleza baadhi ya changamoto zilizopo kwenye mkoa huo.
Serikali ione umuhimu, moja, kuanzisha bandari kwa ajili ya shughuli za uvuvi, lakini pili, iweze kufanya jitihada kwa ajili ya kuwawezesha wapate vifaa vitakavyowasaidia kuongeza uzalishaji.
Pamoja na ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani, lakini hatuna stendi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Henry Shekifu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Hapa anaeleza ushirikiano uliopo baina ya chama na serikali.
Linalozungumzwa na serikali au linalozungumzwa na chama ndilo ambalo linazungumzwa na serikali.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepata nafasi ya kutembelea kituo cha utafiti wa kilimo cha TARI kilichopo Mlingano wilayani Muheza na kutoa maagizo kuhusu uzalishaji wa mbegu za mkonge.
Ni wajibu kuzalisha mbegu ambazo zitaweza kutoa matunda mengi au mazao yake mengi. Sasa tumezungumza na mkurugenzi, ameeleza mengi, mimi nataka kuona kwa vitendo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea wilaya zote 8 na halmashauri 11 zilizopo mkoani hapa. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Bei kubwa ya vifaa vya kuongeza usikivu vimefanya watu wengi nchini sasa kushindwa kupata huduma hiyo.
Haya yamebainika wakati wa upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watu zaidi ya 1000 katika shule ya viziwi ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Alfa Wawa na taarifa zaidi.
Furaha iliyoje kwa watoto hawa kuweza kusikia, wengi wao ikiwa ni kwa mara ya kwanza.
Nasikia vizuri.
Nilikuwa nasikia kidogo, sasa hivi nasikia kabisa.
Gharama kubwa ya vifaa hivi inapelekea wadau kujitokeza kutoa mkono wa usaidizi kwa wenye uhitaji.
People with hearing problems.
Wakiwa na tatizo la kusikia, kuna namna inawatenganisha na familia na jamii. Hivyo tunajaribu kujenga daraja.
So we try to bridge that gap.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa chama cha kuhudumia viziwi amewaasa Watanzania wenye tatizo hilo kujitokeza ili kupata huduma hiyo, huku waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akisema serikali itashirikiana na wadau hao katika kufikisha huduma hii kwa Watanzania wengi.
Tusifiche watoto, pia tusijifiche. Vijana tusijifiche, kwa sababu hili ni tatizo na tatizo linahitaji ufumbuzi, na ufumbuzi kama una upungufu wa usikivu, moja wapo ni kutumia mashine za usikivu, hearing aids. Hakuna zoezi, ni bure, kila kitu ni bure, unapata hearing aid bure, unapata betri bure na unapata huduma baada ya matibabu.
Tunajali upande wa serikali na vile vile tuko tayari kwa ushirikiano mkubwa zaidi, kama watoto wengi zaidi wa Kitanzania watapata fursa kama hii ambao wanapata wenzao leo ambao kama 200 300 hapa.
Alpha Wawa, TBC.